Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Na Mungu ametupa neema leo tujifunze. Tunaenda kuangalia ndoto 5 2025. Unapoziota hizi, basi jua wachawi wako wote wamejipanga kuzuia baraka zako na hatima yako. Mungu anatuonesha ili tuchukue hatua. Mungu anatuonesha ili tujipange. Kuna watu wameanza mwaka hata bila kufunga. Kuna watu wameanza mwaka bila maombi. Kuna watu wameanza mwaka kwa uzembe. Kuna wengi wameanza mwaka kwa kwenda disco na kufanya vitu vya kidunia baada ya kufanya vitu vya kiroho. Kumbuka, maisha ya mwanadamu hayako sawa kama mwanadamu huyo hayupo kiroho. Mwanadamu yule ni mshindi na ana kibali na nguvu akianza kubadilisha maisha yake ya kimwili kuingia kiroho. Maana tunaangalia neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni uweza na nguvu. Soma Waebrania 4:12. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yeyote anapogundua thamani ya Mungu kwenye maisha yake, huyo mwanadamu ana possibility ya kufika mbali, kuwa mtu mkuu. Lakini mwanadamu yule ambaye ameanza kumpoteza Mungu kwenye maisha yake, ameanza kumpuuza Mungu, ina maana ana possibility ya kuja kuwa mtu wa kawaida sana hapa duniani. Sasa leo nataka nikuoneshe ndoto ambazo unatakiwa washinde wachawi, waganga, washirikina. Waebrania 4:12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanyisha nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye ina mambo yetu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu ambaye ni neno la Mungu, kama inavyosema Ufunuo sura ile ya 19 mstari ule wa 13, utaweza kugundua sura ya 19 mstari wa 13 utaweza kugundua. Lakini pia maandiko yanasema Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Kutoka 23:23 Mungu mwenyewe anakuambia nitakuagizia malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote utawakatilia mbali. Lakini pia kwenye neno la Mungu Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini pia Isaya 54 mstari wa 17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 44:24 mpaka 26 anakuambia Mungu ni Mungu wa mbinguni anayezieneza nchi peke yake na kueneza mbingu na nchi peke yake. Ni nani aliye pamoja naye? Yeye anazitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa tunapoanza kumwamini Mungu, tukatembea naye, tukaliamini jina lake bila kujali ni nini tunachokiona ndotoni, tunaweza kukibatilisha, na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa upendo wa Baba ikawezekana ikawa. Maana ukisoma Ufunuo 12:11 anakuambia wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda ambao hawakutaka maisha yao mpaka kufa. Maana tuliona malaika Mikaeli na malaika zake wakimpiga shetani Ibilisi, yule joka wa zamani, akarushwa kwenye nchi na bahari na akatolewa mbinguni, na maeneo yote ya mbinguni hakuwa na umiliki tena. Sasa tunataka tuangalie ndoto ambazo unatakiwa uzizingatie. Ndoto ya kwanza, unaona unapigwa risasi au mkuki au unakatwa panga. Haya yote ni mambo ambayo unatakiwa uyajue, usikubali kuwa ni mhanga. Maana unapoona adui anakupiga risasi, mkuki, unakatwa na unavuja damu, ina maana ni roho ya kupoteza uhai. Damu ni uhai. Kutoka damu ina maana ni kupoteza uhai wako. Kwa hiyo ni shambulio la kiroho ambalo lilikuwa linalenga kukuua, lakini Mungu anakutetea unapomuita, ukamwamini na ukatembea naye. Lakini mbili, unaona unalishwa vitu na adui.
Ndio maana adui anataka aharibu maisha yako, achezee maisha yako, achukue kitu. Ndio maana kusoma kwenye kitabu cha Mathayo 28 anakuambia hivi kwamba ni kama unaota unakula lakini ukiamka hauna kitu, au unaota unakunywa lakini ukiamka hauna kitu. Ndivyo vita itakavyotokea juu ya mlima Sayuni. Kwa wewe ni mlima Sayuni, ukiota unalishwa unanyweshwa, ina maana ni vita inaletwa juu ya mwili wako, juu ya maisha yako, juu ya nafsi yako, juu ya hatima yako. Ina maana adui anakudhoofisha nguvu ya maombi, nguvu ya kiroho na nguvu ya kimungu, au muda mwingine anakunywesha sumu, magonjwa, mateso, vikwazo, vizuizi kwenye maisha. Ndio maana tunaona Sauli baada ya kupewa chakula cha dengu akabadilishana na uzaliwa wake wa kwanza au haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo na wewe kuwa makini. Lakini kitu cha tatu, unaona unapelekwa kwa mganga na unaangaliwa au unachunguzwa au unapewa dawa. Ina maana ni mpango wa adui wa kutaka kukumaliza. Unachotakiwa ni kutokubali. Ina maana mganga na shetani ni agent wa shetani na mchawi. Ina maana wale tunawaita wakuu wa giza. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka 18, anakuambia kuna falme, kuna mamlaka, kuna jeshi la pepo wabaya, lakini pia kuna wakuu wa giza. Lakini nne, unapoota unakatwa kucha au unanyolewa nywele ndotoni au unachanjwa ndotoni, ina maana ni ishara ya adui anapanga kuiba kiungo chako, ina maana kutengeneza hasara, kutengeneza vikwazo, kukuondoa ufahamu kwenye nywele. Lakini kama ni kucha, ina maana kupeleka sahihi ya maisha yako na hatima na ubora wa maisha yako, ina maana kutaka kukutenga na uwepo wa Mungu na uzuri wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini tano ni unapoona unazimiwa taa au taa yako inazima ndotoni, au mwanga unapotea na unaona giza, au unashangaa kwamba ndoa yako inavunjika ndotoni, au unafunga ndoa na mtu usiyemjua, au unazini na mtu usiyemjua. Hayo yote, na hata kama unazini na mtu unayemjua, zinaa na yenyewe ni sehemu ya kuchukua hatima kubwa ya wanadamu. Tunaona Daudi baada ya kuzini na mke wa Uria, tunaona kuna baraka zikapotea. Tunaona wakina Samson baada ya kuendekeza zinaa, kuna kitu kilitokea. Tunamuona Suleiman baada ya kuendekeza zinaa, ufalme na utukufu wake vikawa vimeharibiwa. Kwa hiyo na wewe unapoona unazini, ina maana ni shetani anaiba nyota, anaiba maisha yako, anaiba hatima yako, anataka akuunganishe na giza na kukutenga na nuru. Sasa wengi hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Unapoota hivyo, kama hujaokoka, kimbia mara moja, kaokoke na ubatizwe ili uzaliwe upya. Batizwa kwenye maji mengi. Baada ya hapo, hakikisha unatubu uovu wako wote, hakikisha unawasamehe wote waliokosea, hakikisha unajitakasa na kuishi maisha masafi, hakikisha unaanza kurudi kwenye misingi ya kumpendeza Mungu, kusoma neno, kulitafakari na kuishi na kuongozwa na neno la Mungu, kulitafakari usiku na mchana, lakini kulifanya liwe ni kitu hai kwenye maisha yako. Wengi tunasoma neno kama story tu, wengi tunasoma neno kama hadithi tu, hatubadilishi na neno. Lakini Mathayo 7:24 Yesu anatuonya wale watu ambao wanasoma neno alafu hawalifanyii kazi, au neno haliwabadilishi, kwamba ni watu wapumbavu waliojenga nyumba zao kwenye mchanga, ambapo mvua zilipokuja mafuriko yakaja, upepo ukavuma, nyumba zile zilidondoka. Nyumba ni wewe, lakini hayo yote unayoyaona ni majanga. Lakini udongo mchanga, ina maana hauna mizizi ya neno. Yaani imani pasipo matendo ni kama kujenga nyumba kwenye mchanga, lakini imani yenye matendo ni kujenga nyumba yako kwenye mwamba ambapo haiwezi katikisika. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa ukiwa una uhitaji wa kutaka tafsiri ya ndoto, maono, kujua kusudi na hatima ya kuumbwa kwako duniani, lakini ujue wewe ni nani na Mungu amekuita kufanya nini duniani, lakini pia ili uweze kufanya nini ili umpendeze Mungu na kuwa na wito wa Mungu na kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa, basi usiache kututafuta. Mungu ameachilia hiyo neema. Lakini pia unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Mungu ameachilia hiyo neema. Unaweza kujazwa Roho Mtakatifu dakika moja tu na nguvu ya Mungu ukatembea nayo. Una ugonjwa, ni kipofu, ni kiwete, ni kiziwi, una tatizo lolote, ndugu, Mungu atakukomboa. Mimi ni mtumwa wake tu, na Mungu atakugusa kwa utukufu wa jina la Yesu. Nawapenda. In Jesus name, shalom.